Bana, wengi tunamfahamu mtu mzima Diamond Platnumz, hasa watu wa Eastern Side au sio, wanaozidi kutufuatilia na kufanya vizuri katika mitandao ya kijamii, lakini ni msanii ambaye amezidi kutisha sana katika nyanja za kidunia, hasa katika nyanja ya kimziki kama unavyofahamu bana ya au sio bana. Lakini wengi pia tunamfahamu mtu mzima Rema, mtu kutoka Nigeria, kutoka katika lebo ya Don Jazzy inaitwa maarufu kama Mavins, lakini huyu mtu mzito anatoka katika lebo ya WCB kutoka 255 hapa Tanzania bana, unaona. Lakini kitu kizima ni kwamba au taarifa iliyopo ni kwamba bana Rema ameanza kuimba Kiswahili kupitia nyimbo ambayo inazidi kutrend, nyimbo ambayo yani ni rust kabisa, nyimbo mpya ya Rema amefanya, ameimba Kiswahili. Umeona bana, wengi wanasema kwamba ameimba Kiswahili ni anazidi kuona kwamba muziki sio wa Kiswahili umezidi kufanya, I mean, Watanzania wanazidi kufanya vizuri, na ameamua sasa kufanya nyimbo ya Kiswahili ili waendelee kumuelewa sasa hadi atanue mashabiki zake kutoka I mean Eastern side. Lakini licha ya hayo kwamba Rema kikubwa ni kwamba anatafuta attention Bongo, wengi wanadai hivyo kwamba yeye ni Simba, anadai kwamba yeye ni Simba, japo wengi tunafahamu Simba ni nani hapa Bongo, au sio bana? Lakini ni jambo ambao wengi wamekuwa wamelipokea na kulizungumzia kwa kina, ambako walikuwa wengi wanajiuliza kwa nani huyo Simba huyo, amekuwaje sasa kwamba sisi tunamfahamu Simba mmoja, Simba la Masimba Dangote, mtu mzima kama Chibu D Chibudenga ya OG Platnumz, Diamond Platnumz ambaye ni Simba wa huku tunamfahamu huku Bongo. Lakini Rema bana, yeye kasema anatafuta attention Bongo na anadai yeye ni Simba, japo tunaona watu, naona kama Rema anataka kumovertake bwana mkubwa Diamond Platnumz, lakini kikubwa ni kwamba ninavyoona, kikubwa ni kwamba I mean, kikubwa ni kwamba Simba bana, licha yeye kuodai kwamba yeye ni Simba, lakini tunaona kwamba ya watu wawili washai kutengeneza video, au sio bana? Ya washai kutengeneza video ambayo inazidi kufanya vizuri na ambayo video ambayo I mean kutengeneza muziki ambao unafanya vizuri, ulifanya vizuri hasa katika miaka ya 2021, au sio bana? 21 hivi, nyimbo ya Gimme akiwa na mtu mzima Rema amemshirikisha na Diamond Platnumz, nyimbo ambayo bado haijatolea video mpaka sasa, na sidhani kama kuna mpango wowote wa kuitolea video bana, lakini taarifa ndio hiyo bana. Lakini kikubwa ni kwamba sisi tunauliza, je, ni kweli Rema atakuja kuwa Simba wa Bongo au ni kiki tu anatafuta? Lakini ni comments kwa ni nyingi kupitia mitandao ya kijamii ambako wengi walikuwa wanasema anaweza kuwa Simba kupitia mitandao, kupitia nyimbo ambazo alikuwa anazidi kufanya, umeona, kupitia mambo ambayo alikuwa anazidi kufanya, ambayo anazidi kufanya vizuri katika muziki wa Bongo Flava bana. Lakini kikubwa ni kwamba Rema sasa amedai kwamba yeye ndo Simba wa Bongo bana. Lakini sisi kutoka High Media tuna ziada, japo tunaendelea kusomea comments ambazo zilikuwa zikifanya vizuri sana katika mitandao ya kijamii bana. Wengi walivyokuwa na wanamsema Rema, wengi wanamkomentia Diamond Platnumz huyu kwamba comment kwamba alivyo mshenzi, amesema yeye ni Simba afu kaondoka na miondoko ya Simba kama ile ya ngoma ya Protocol na Kimani, nisijue bana. Lakini mwingine kasema hawezi piano, mtoto mdogo huyu, kweli mtoto mdogo kwa Diamond Platnumz. Lakini mwingine kasema Rema is past Bongo, yani kwamba ameshapita tayari, dunia inamjua, ya hana haja ya kutafuta attention ya Afrika ya ninavyoona, maana amefanya collab nyingi kupitia nyimbo ambayo ya Calm Down amefanya vizuri, ambayo imempeleka viral sana sana, haya mpaka ameamua kutoa remix pamoja na mtu mzima I mean mtu mzima Selena Gomez kama unamfahamu bana. Lakini hii inaonyesha kwamba Rema so sasa kwamba anaweza kupigania kutafuta attention hapa Bongo. Lakini huyu mwingine kasema kwamba hicho Kiswahili cha sio cha kibongo, ni cha Kikenya. Hebu sikiliza, labda anataka kuwaonyesha kitu ambacho Kiswahili hicho sio cha kibongo, kwa attention aitafutie Kenya na sio Bongo nadhani. Lakini mwingine kasema Simba ni mmoja tu, yupo Tanzania basi Afrika nzima bana. Asante sana. Huyu mwingine, I want to tell you a story that kama ilivyosema kwenye Diamond, many many drums, many many girls want me to, they force me, many many drama, many many girls, kwamba I want to tell you the story bana. Hatuna lingine, lakini mwingine kasema kwamba wewe unataka kumfananisha Rema na takataka gani bana, mimi sijui. Lakini mwingine kasema noma, huyu dogo tumpe posti nyingine, hii haina utata. Haya bana. Mwingine kasema haha, mwingine kacheka, mwingine amesielewi kitu da. Bana, kama uelewi issue ndio hiyo bana, nimeshakufikishia taarifa kupitia channel yetu bana. Kama uelewi zaidi fuatilia katika channel yetu ya Elly Media. Lakini mwingine kasema kweli, kasema yeye ni Simba. Ha, lakini thubutu, lakini mimi sijue huenda anaweza kaendelea kuwa Simba au nisijue yeye ana lengo gani tayari. Bana, comments zilikuwa ni nyingi kupitia mitandao ya kijamii ambako wengi walikuwa na posti kupitia yeye na feelings zake na kuona namna yeye anavyoliona jambo bana. Lakini tunabaki na kubaki, tunabaki na so, wewe unabaki na swali ambalo tunabaki kuachia wewe hapo kwamba tunazidi kuuliza je, I mean, je hiyo nini hiyo? Nini hii ni mtata gani huko hapa, I mean, kwa mfano kati ya Hayes Rema na Diamond Platnumz Chibudi Chibudenga ambayo kama unamfahamu sasa. Lakini kwa sasa mimi kwa upande wangu nisiwezi kumdespise Rema, ila kikubwa naona kama Diamond Platnumz ameenda viral sana, japo wote ni wanapeana upepo. Huyu akianza akienda viral huyu anavutia upepo, huyu naye akienda viral anavutia upepo. Haya, na kwa maana kwamba Rema yeye kafanya show sehemu nyingi hata ambazo zimeenda sana huko, I mean huko nchi nje ya Afrika, na Diamond pia kafanya show ambazo zimeenda na nje ya Afrika. Lakini swali ni kwamba je, nani anajulikana sana nje ya Afrika kuliko mwenzake bana? Mimi sijui, mimi nakuachia na swali hilo ambalo utazidi kutukomentia na kutupa majibu kupitia channel yetu ya YouTube ya Elly Media. Sina la ziada, ila ninachokukumbusha kwamba ni usije ukasahau kusubscribe, share, comment na pamoja na kulike kama unavyofahamu bana, kwenye taarifa zetu lazima share au kutia like yako katika video zetu, huenda ukaendelea kuwa kwanza kupata majibu ya maswali haya. Bana, sinazidi kujulisha mambo mengi ambayo yanazidi kutrendi na tunazidi kuletea taarifa ambazo zinazidi kutrendi mitandaoni, na hatuna la ziada. Alikuwa na the post date aliwata ni Mdewa ambaye alikuwa ni sauti ya mwambo kutoka Elly Media hapa somewhere in Tanzania, kama au sio bana, unavyoelewa. Lakini nikukumbushe kama nilivyosema mwanzo kwamba usisahau kulike, share, comment. Mimi na sign out, au sio bana? Ya, siku njema ya.